Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wajibu wetu ni kushinda. Alituambia Mheshimiwa Rais, tusipojipanga kushinda, tumepangwa kushindwa. Sisi Dar es Salaam, sisi Kibonde Maji, sisi Temeke hatujapanga kushindwa. Kila mahali nimekuwa nikisema yoyote atakayekuwa kikwazo kwa ushindi wa CCM akiwa ni mwana CCM, tutashughulika naye jumla jumla. Yaani wakati vikao vinasubiri, wewe unadhani kukihujumu Chama cha Mapinduzi utasubiri vikao? Sisi tutaanza na wewe jumla jumla, kwa sababu kuna watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananongwa, chaguzi kwao haziishi. Niwarudie kuwaambieni, atakayeteuliwa na CCM ni wajibu wetu kuhakikisha ndiye anakuwa mshindi hata kama alikushinda. Yoyote atakayekuwa ananongwa, narudia hili vizuri sana, sisi tunanongwa kuliko yeye, tusilaumiane. Hatuna mpango, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa kushindwa nafasi yoyote. Hatugawani na mtu Dar es Salaam, hatuna maridhiano na yoyote Dar es Salaam kuhusu ushindi wa CCM. Mitaa yote ni mali yetu, kata zote zitabaki kuwa mali yetu, halmashauri zote zitakuwa mali yetu. CCM oye! Narudia, ushindi wa CCM Dar es Salaam sio ombi, ni wajibu ambao lazima tuutimize kwa wivu mkubwa sana. Watendaji wa serikali mlioko hapa, kiongozwa na mkurugenzi, wajibu wenu ni kuhakikisha sisi wa wenye duka mnauza duka letu sawa sawa, na bidhaa mnazozipeleka kwa wananchi zifike tunavyotaka ziende. Nikupongeze mkurugenzi, nilikuona siku moja ukishughulika na wale waliokuwa wanahujumu mfuko wa bima ya afya ICHF ulioboreshwa. Mheshimiwa Rais anataka tupate matibabu kila Mtanzania. Nifurahie namna ambavyo ulishughulika na wao, lakini nenda katizame mifumo, tunahujumiwa kwenye mifumo kila mahali. Nenda kaongeze ukali wa macho yako. Fedha za serikali lazima zipatikane na ziende kwenye kile kilichodhamiriwa. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kutimiza wajibu wake kwa nchi yetu. Dar es Salaam ni barabara. Nilisema na narudia hapa, waambie TANROADS, waambie TARURA, zielekeze halmashauri zako kutenga fedha na kutimiza ujenzi wa barabara za lami, za changarawe, zipitike muda wowote, masika na kiangazi, kwa sababu siasa za Dar es Salaam ni barabara, mambo mengine yote tumemaliza. Lakini kuna kero ya taka nilikugusia wakati fulani, limekuwa ni changamoto la kila mahali. Taka limekuwa ni kizungumkuti, ikifika msimu wa mvua taka hazizolewi kwa sababu kuna ubovu katika madampo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimekuwa diwani Arusha kwa miaka 7. Nimekuwa mwenyekiti wa mpango miji kwa miaka 3. Arusha hatuna dampo, tuna landfill ya kisasa. Nendeni mkajifunze, Tindika mnajua mmekuja. Madiwani wa Dar es Salaam wamekuja, sijui wanajifunza nini, wakirudi yanabaki ni yale yale. Dampo la Arusha unaingia na ugali unakula, hakuna harufu wala nzi. Nendeni mkajifunze. Dar es Salaam ina wilaya 5 na zote zina vijijini mwao. Tupate madampo 5 ya kisasa ambayo gari litaingia na kutoka muda wowote, kwa sababu msimu wa mvua ndio msimu wa maradhi. Haiwezekani binadamu akaishi na taka zaidi ya mwezi mmoja, halafu pakilipuka mlipuko wa kipindupindu tutenge fedha nyingi kuwatibu watu wakati tunaweza kuzuia hili. Ili naomba lifanyike na litimike. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kero nyingine, fedha za serikali zinapotea, fedha za serikali zinachelewa kufika katika mfuko wa serikali kupitia parking, ushuru wa parking. Utaratibu ulioko sasa ni kuhakikisha mnamwachia mtu fedha nyingi, Kila gari litakalopigwa picha linadaiwa hela nyingi, watu hawalipi kwa sababu mosi, wapiga picha zile wale vijana wa parking ni wahuni. Gari halijafika Mwanza, unakuta kwenye risiti yako ulipaki Mwanza. Gari liko kwenye geti liko kwenye nyumbani kwako nje, limepigwa picha, unachajiwa parking ukiwa kwako. Wanachokifanya kwa sababu mmewaandikia kwamba lazima wafikishe namba fulani kwa siku, Wakimara anamfuadia wa Mwenge, wa Mwenge anamfuadia wa Kiburugu, wa Kiburugu anamfuadia wa Ilala, ili kufikisha namba zile. Unaonekana umetembea Dar es Salaam siku moja, Dar es Salaam nzima, wakati safari yako ni nyumbani kwako kuelekea kazini. Utaratibu wa zamani urejeshwe, fedha ya serikali ifike kwa wakati. Lakini hichi kinachofanyika, mmezuia Tumbo Street kwamba kuna watu wasile, lakini kinachofanyika mnawaumiza watu kwa sababu wafanyakazi waliopewa dhamana hiyo wanafanya hujuma kuwabambikizia watu. Irudi utaratibu wa zamani wa kulipa kwa risiti za halmashauri. Nadhani fedha zilikuwa zinaonekana na zinafanya kazi kwa wakati. Suala la machinga na mgambo wa majiji, ni haki mji wetu kuwa safi, ni haki kufuata sheria, lakini sio haki kuwa wanyama. Kuna siku watu wa Dar es Salaam watagawana migambo wako. Siku moja nimeona mgambo, hata kama mama kafanya kosa, kabinua sufuria ya chakula, hata kama ni kosa, ufanye unyama wa kiasi hicho. Niko CCM mkoa, akaja mgambo kamuondoa dada mmoja anatuuzia matunda kayamwaga. Siku moja waambie migambo waje kwa utu na utulivu, watu watagawana majengo ya serikali. Tunakwenda kwenye uchaguzi, hatumaanishi tunataka watu wetu wafanye makosa, lakini hapana unyama Dar es Salaam, hapana unyama Dar es Salaam. Migambo wawe na adabu na sisi na mama zetu. Viongozi wa CCM mlioko hapa, uchaguzi, suala la uteuzi wa wagombea, kateueni wagombea wanaopendwa na watu, sio mnaowapenda nyie. Nendeni mkarahisishe kazi ya ushindi wa CCM kwa kuchagua machaguo ya wapiga kura. Awe mjomba wako kasalimianeni kijijini kwenu Maneromani, awe muhisani wako mtakutana mahali pengine. Sisi wana CCM hatuchagui jina, hatuchagui dini, hatuchagui rangi, hatuchagui hali wala elimu ya mtu. Tunamchagua ambaye anakwenda kufanya ushindi wa CCM kuwa mwepesi, kwa sababu mpango wetu 24 ni kutumia nguvu ndogo kushinda mitaa yote kabla hatujawasha gari kubwa 25 kumalizana na hao wanaodhani wanaweza kuongoza nchi. CCM oye! Mwisho, Mheshimiwa Katibu wa Kata, nimeona changamoto ulizozisema kuhusiana na swala la kadi za kielektroniki. Kadi zinachelewa, ni kweli. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mtemvu, mjumbe Simba Gaddafi na mimi Bananga, mpaka leo hatuna kadi, tuna control number. Sasa mwingine yupi anayelalamika hana kadi? Lakini sio kwamba ni sifa kutokuwa na kadi, ni wajibu kuwa na kadi. Tutaendelea kufikisha kilio hiki ili kadi za kielektroniki ziende kwa haraka. Lakini kinachochelewesha ni mabadiliko ya kimfumo, kwa sababu teknolojia ya sasa angalau tunatamani kadi yako ifanye vitu vingi. Kwa hiyo angalau tunataka tuwe na kadi ambayo inaweza kufanya huduma za kibenki kwa baadhi ya mabenki ambayo yataingia ubia na Chama cha Mapinduzi. Uwe una uwezo wa kuweka fedha hizo kwa ajili ya kupita feri, kuingia uwanjani na mambo kadha wa kadhaa. Kwa hiyo kuna hili la kuchelewa, ni waombe radhi, lakini tutahimizana kwa ajili ya kuchangamsha mkono ili angalau watu wajivunie kuwa na kadi zao. Control number ya ulipaji wa kodi ni changamoto, nitawasilisha hili kwa viongozi ya idara ya uchumi ya mkoa ili waone namna ambavyo litakwenda sawa sawa.